Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Habari za jioni za tangu jana. Wangapi walibarikiwa kwa somo la jana? Yes, naona mikono ambayo imefunguka, imebarikiwa, na naamini utaendelea kubarikiwa zaidi kwa hizi siku zote. Tumeanza safari jana, leo ni siku ya pili. Kwa hiyo usikate tamaa ukaishia njiani, ukakata tamaa, ukawa unaogopa. Usiogope corona, njoo katika mikutano hii, maana hata rais wa nchi hii amesisitiza kabisa Wakristo na watu wote wamwombe nani? Mungu, ili atuepushe na janga hili la corona. Na in fact hakuna njia, ni kweli tuzifuate kanuni zote za afya zinazosemwa, na mimi ninasapoti, lakini tusiache kukutanika kwa ajili ya maombi. Na kanisa naona limeweka utaratibu mzuri, basi tuendelee kukutana katika maombi. Somo la jana tulianza tu kama utangulizi juu ya msamaha na upatanisho, na tuliona jinsi ambavyo msamaha inamaanisha nini, na tumeona yule ambaye anaweza kutoa msamaha wa kweli na upatanisho wa kweli ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu ambaye kwa kweli hivi hivi tu pasipokuwa na Yesu ambaye anaweza kutoa msamaha. Hakuna. Hakuna, na hajawahi kutokea. Tumeona watu wengi hata walijaribu kuombeana msamaha, walijaribu kuleta upatanisho katika ulimwengu huu kila mahali. Lakini leo dunia ndio hao hao wanaosema tumeleta upatanisho kati ya taifa hili, kati ya familia. Ndio tumeona mambo yanakuwa ni worse, mabaya zaidi kuliko ambavyo watu walikuwa wanategemea, kwa sababu kila mtu anatafuta mambo yake mwenyewe kwa faida yake yeye mwenyewe. Ndio maana ninasema siku zote dunia hii kama inataka msamaha wa kweli na upatanisho wa kweli, wote tuende kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hapo ndipo tutapata msamaha wa kweli na ndipo tutapata upatanisho wa kweli. Na kwa ajili hiyo basi, leo tunaendelea na somo letu hili ambayo jana tulitolea utangulizi tukiwa na mambo takribani muhimu matatu. Mungu mwenyewe amefungua mikono yake kwa ajili yetu sote, amekunjua hii mikono kwa ajili yetu sote, na tumeona ametupatia haki. Bwana asifiwe. Ametupa haki, na hiyo haki anatuelekeza sote tuweze kuifuata hiyo haki. Lakini sio hivyo, Mungu anapotufanyia haya yote anasema ya kwamba anaachilia, he let it go. Yaani anatuambia tuache mambo yote yatoweke, tuyasahau, tutembee na yeye, mambo yaanze kuwa mapya. Bwana asifiwe sana. So nitakushangaa baada ya wiki hii katika hizi siku 10 za maombi ukiendelea kushikilia mambo maovu, ukiendelea kushika vitu katika kichwa chako, ukiendelea kuishi maisha ya chuki na waliokukosea, watu ambao wamekutendea mabaya, ukiendelea hayo maisha hatuwataki, tunataka kusameheana. Bwana asifiwe. Samehe. Samehe. Kuna wimbo wanaita samehe. Si uoni. Sijashika vizuri ila nasikia tu samehe, samehe, upate kuponywa. Samehe. Bwana asifiwe. Samehe. Hebu muonyeshe jirani yako mkono, usimshike, mwambie tu samehe. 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 Bwana asifiwe. Samehe upate kuponywa. Usiishi tu na mahasira hasira. Usiishi tu na chuki na watu. Kusamehe kuna faida nyingi za kusamehe. Kusamehe kunaleta amani, kunaleta furaha.
Raha. Bwana asifiwe sana. Kusamehe kunaleta afya ya mwili, akili na ya roho na kijamii. Kusamehe kunaleta mahusiano mazuri kati yetu na Mungu na wanadamu wenzetu. Kusamehe, usiwe na chuki. Hata leo yule ambaye pengine ulimkosea, mtumie message, mwambie nimekusamehe. Bwana asifiwe sana. Mwambie nimekusamehe, I have forgiven you. Sihitaji tena tuishi kwa kuchukiana, kwa kuchukiana. Leo tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu haya. Somo la leo linasema mikono iliyokunjuliwa. Mikono iliyofanya nini? Hivi kukunjuliwa ni vipi? Ni hivi, si ndio? Ama ni hivi? Kukunjuliwa ni hivi, eh? Sasa hebu jioni ya leo nataka uende pale Yerusalemu, aliposulubiwa Yesu. Alisulubiwa wapi? Si ni Yerusalemu? Ama ni wapi? Golgotha, eh? Tuende wote huko. Wakristo nyinyi bwana, kama vile hamjui, kumbe mnafahamu. Kwa hiyo alisulubiwa. Piga picha. Chukua tu picha pale Yesu alipokuwa amesulubiwa msalabani, mikono ilikuwaje? Mikono ilikunjuliwa. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, mikono yake ilikuwa imefungwa, imekunjuliwa. Ilikuwa wazi, si ndio? Haikuwa hivi. Aliwekwa hivi, akapigwa misumari huko, akapigwa misumari huko, akapigwa misumari kule kwenye miguu. Ni kweli ni uongo? Alafu damu ikamwagika. Damu ya thamani ikamwagika. Na hii yote ilifanyika kwa ajili yangu mimi na nani? Na wewe. Kwa maana nyingine, Yesu alifanyika makosa. Sisi tulikosa, lakini yeye akachukua makosa yetu. Haleluya. Na kwa ajili hiyo akahesabika kuwa mdhambi kwa ajili yetu. Sisi ndio tuliokosa. Tulipaswa kuhukumiwa pale msalabani. Maana si ndio dhambi, ndio tulitenda dhambi. Lakini yeye akakubali kuwa mkosaji, akakubali kuwa mdhambi kwa ajili yetu, alafu akatundikwa msalabani kwa makosa yetu ambayo tumeyatenda na ambayo leo hii tunayatenda. Unajua jana tuliona huyu ni Adamu wa pili kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5. Adamu wa kwanza alishindwa, lakini Adamu wa pili hakushindwa. Bwana asifiwe sana. Adamu wa pili alishinda, ndio maana akafungua hii mikono kutupatia msamaha bure, kutupatia wokovu bure kabisa. Kwa hivyo leo tunaangalia zaidi kwa undani katika hii mikono iliyokunjuliwa juu ya swala la msamaha. Bwana asifiwe sana. Msamaha ambao kimsingi, narudia tena kama jana nilivyosema, msamaha huu wa kweli unatoka kwa Yesu. Hebu nisome. Msamaha wa kweli kabisa unatoka kwa Yesu. Mwanadamu wa kawaida hawezi kutoa msamaha asipokuwa na Yesu. Na kwa nini msamaha unakuja? Kwa nini tunazungumza juu ya msamaha? Ni kwa sababu huwa tunakosa, kuna makosa tuliyoyafanya, ama namna gani? Kuna makosa. Kwani mimi natoa msamaha kwa sababu ya nini? Si kwa sababu ya makosa? Makosa, nimefanya makosa, Msamaha. Msamaha huu sio kitu rahisi sana, sio kitu rahisi, sio kitu rahisi kabisa. Hebu nikupe mfano mzuri. Katika hii dunia kuna mambo ambayo unaweza ukayatenda yanayoudhi, yanayokuudhi mzee, lakini yasiwe dhambi. Ni kweli yasiwe dhambi, lakini yakawa ni makosa. Yakawa ni makosa. Naweza kutamkia neno nikakukwaza, weza nilikusudia ama sijakusudia, lakini hilo sio dhambi, sio dhambi. Hivi mnanielewa vizuri? Eh? Kwa mfano, mzee, naomba simu yako, naomba simu. Wakati ananipa nimeipokea nikaiangusha, sitakuwa imevunjika? Utajisikiaje mzee? Vibaya. Nimefanya kosa, si ndio? Ili kosa ni dhambi? Sio dhambi, sawa sawa, ila nimekukosea wewe. Na haya yako mengi tunafanya kanisani, yako mengi. Lakini kwa mfano pia, mfano mwingine, ikiwa mimi nipo kwenye mahusiano, najua hapa mko vijana, tumechumbiana vizuri, tumetambulishana kila mahali, tumefanya hivi na hivi, alafu ikafikia tunakaribia kwenye harusi, msichana ama mvulana akasema aisee, hatuwezi kuendelea, hatuwezi kuendelea. Atakuwa ametenda dhambi ama amefanya makosa? Ni amefanya makosa, lakini hili kosa ni dhambi. Si amefanya makosa? Je, ni dhambi? Jamani, ni dhambi? Sio dhambi. Itakuwa dhambi kama alifanya kwa kukusudia. Jamani, mnanielewa vizuri? Kama amefanya kwa kukusudia kabisa, tena kwa kunifanyia makusudi kabisa, itakuwa ni dhambi. Lakini kama amezungumza na mimi akanieleza sababu vizuri, tukasuluhisha vizuri, hilo si tena nini dhambi, ila kwa kweli umenikosea, kwa sababu umenipotezea muda, nimejiandaa, nimefanya nini, si nitaumia? Si nitaumia? Nitaumia. Lakini hata hivyo, ili kabisa kabisa nitambue haya ni makosa na hii ni dhambi kabisa, ni lazima ifike mahali nikose sababu ya kujitetea. Sababu ya kufanya nini? Ya kujitetea. Ngoja nikupatie mfano mzuri kidogo ambao unaweza kuelewa. Kwa mfano, mimi ni mchungaji, sawa sawa, ni mchungaji wenu. Kila siku mnaambiwa huyu mchungaji huwa analala na wasichana, lakini mnaniita mnaniambia nipeni ushuhuda. Mna ushuhuda wa kweli? Kuna message, kuna hichi na hichi na hichi. Si hapo unajitetea, si ndio? Unatoa sababu sababu nyingi unazitoa, lakini wazee na mashemasi wakatengeneza mpango mzuri. Siku moja wakakukuta na msichana ndani, wakakuta mchungaji. Je, hapo si nimefanya kosa eh? Halafu hilo kosa si ni dhambi? Nitakuwa na sababu ya kujitetea hapo tena? Sitakuwa na sababu ya kujitetea.
Ikiwa bado unaendelea kujitetea na kujitetea kwa kusema kwamba mimi sijafanya, mimi sijafanya, mimi sijafanya, bado hujaikubali kosa na bado hujaikubali hiyo kuwa ni dhambi. Wapendwa, mnanielewa vizuri jioni ya? Yaani inakupa shida, unashindwa kujielewa mpaka pale kabisa umekosa utetezi wa namna yoyote. Hapo itakuwa ni rahisi sana, itakuwa ni rahisi sana. Na alafu kwa kweli itakuwa ni rahisi kabisa wewe kuweza kutoa msamaha, kuweza kutoa msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu kutoa msamaha, kuomba na msamaha. Maana umekosa kujitetea, huwezi kujitetea, umekamatwa. Na huwezi kusema nitamsingizia mtu fulani. Hapo kwa kweli itakuwa ni rahisi kabisa kabisa kuomba msamaha na kuombeana msamaha, kusema Bwana, kwa kweli wazee wa kanisa, wachungaji wenzangu na marafiki zangu, kwa kweli ninaomba muweze kunisamehe. Bwana asifiwe sana. Nimelikubali hili ni kosa, nimelitenda kabisa kabisa, nimelitenda, naomba muweze kunisamehe. Na hii inafikia mahali unajisikia mwenye hatia. Unajua ukitenda dhambi unajisikia mwenye hatia. Jana sikuzungumza hili sana. Unajua Adam na Hawa walipotenda dhambi walikuwa na hatia, walijawa na hofu, walikuwa na hatia, walijisikia kabisa wana hatia, they felt guilt, wakaona kabisa sisi ni wenye hatia, yani hatuwezi chochote kabisa kabisa, ingawa walitafuta kwa uwezo wao, kwa nguvu zao kila mahali, lakini kwa sababu walijisikia wenye hatia. Unajua kama wewe ni mwanadamu wa kawaida, hivi mnanisikia vizuri? Kama wewe ni mwanadamu wa kawaida unatenda dhambi alafu huoni kama hiyo ni dhambi, kwa maana yani unafanya makosa huoni kama nini? Are you a human being? You are not a human being. Wewe sio mwanadamu tena. Yaani wewe ushakuwa ni wa shetani kabisa. Yaani shetani amekwisha kutawala, amekwisha kukucontrol, na ameshakwisha kucontrol. Haujisikii mwenye hatia, haujioni kuwa wewe una makosa. Kwa hivyo katika hii dunia iko sawa, iko sawa sasa. Kuna mambo ambayo tunayafanya kimsingi, mengine sio makosa, ila amekuwa ni makwazo kwa wenzetu, wanaumia. Tukubali wakati mwingine pia kusuluhishana, sio dhambi, lakini tukubali kusuluhishana. Bwana asifiwe sana. Maana hayo mengine yamewafanya wengine kuliacha kanisa, yamevunja mahusiano. Kwa mfano vijana mmevunjana mahusiano, ni kweli sio dhambi, lakini mmeleta makwazo. Lakini pia kuna yale ambayo tunayatenda, tukamatwa kwenye uzinifu. Ili ni kosa, ni dhambi. Mungu anataka tuchukue hatua ya kuweza kuomba msamaha. Umeiba, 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 umeiba. Wewe unakubali kabisa umeiba. Kubali, omba msamaha na Bwana atakusamehe. Bwana asifiwe sana. Hebu tuone kidogo hili somo la leo, mikono iliyokunjuliwa. Nataka nimezungumza juu ya makosa katika kitabu cha Waefeso sura ya pili. Kitabu cha Waefeso sura ya pili kinaweza kutuonyesha jinsi ambavyo tulipokuwa kule kama kule tulikotoka na kule ambapo tunaelekea, tukaelewa jinsi wokovu huu ambao Yesu alitupatia kwa kuweza kuikunjua mikono yake. Nimesema Waefeso ngapi? Waefeso sura ya pili, anza na mstari ule wa kwanza. Anasema, kama umepata sema amina. Inasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye Tulikuwa tukiongozwa na shetani. Yaani wewe ulevi kwako ni sawa, wizi kwako ni sawa, uongo kwako ni sawa, kuochi pornography kwako ni sawa, kufanya yale mambo yasiyostahili yaliyo kinyume na neno la Mungu kwako ni sawa. Yaani wewe hauoni, haujui ubaya wala, yaani wewe uzuri kwako, ubaya kwako ndio uzuri. Eh? Yaani uovu kwako ndio mzuri. Kuna watu ambao yani anakwambia, kuna mtu mmoja nilikutana naye mahali fulani, alikuwa anauza vitabu. Mimi ni mwinjilisti wa vitabu, nimesoma kwa vitabu elimu yangu yote. Nilikuwa naenda mara nyingi Norway. Kwa hiyo siku moja nikakutana na mzungu mmoja, nilikutana naye Kenya. Alafu baadaye tukawa tunawasiliana nilipokuwa nimeenda kuuza vitabu. Nikamuuliza, kwa nini nyie huwa mnaanza kufanya uasherati? Ni binti tu mdogo wa miaka 15. Akaniambia, it makes us happy, eh? Inatufanya kuwa wenye furaha. Kwa hiyo wao wanaanza kufanya uasherati. Uasherati wanauanza mapema kabisa. Alafu nikamwambia sasa Biblia inasema msifanye hivyo, na fungu fulani la Biblia. Akasema, hiyo ndio sababu sitaki kusoma Biblia na sitaki Biblia. Sitaki Biblia. Kwa nini? Kwa sababu dhambi kwake imekuwa ni rafiki. Anafanya hivyo, anafanya hivyo, hata akifika kule juu umri wa ule wa miaka ile tayari ya kutaka kuolewa, amekwisha kuchoka. Yaani ashafanya hizo entertainment zote, amezizoea. Akiingia kwenye ndoa, unajua wengi wao hawadumu kwenye ndoa. Ndio unasikia ndoa za mikataba, ndoa za nini, ndoa za wapenzi wa jinsia moja, ndoa za kukaa na kufanya na wanyama, wanafanya mapenzi na wanyama, wanafanya hivi, wanafanya hivi, na Waafrika tunaiga. Yaani dhambi imekuwa ni rafiki. Hauoni makosa yake, haufili hatia, hauoni kama hili ni kosa, na hata huoni kama unahitaji kusamehe ama kusamehewa, hauhitaji, hauoni hicho. Unaweza hata kumuua mtu. Hauoni hatia. Sasa Mungu leo anatuletea hili somo vizuri. Bwana asifiwe. Mikono imefunguliwa, imekunjuliwa ya kutupatia msamaha wa kweli, ya kutufundisha kuyatambua makosa yetu, kutufundisha na kutuelekeza kwamba hii ni dhambi, iache, tubu, ungama, muomba msamaha, nenda kwa rafiki yako, umemkosea, sameheaneni. Bwana asifiwe sana. Marafiki zangu, mnanielewa jioni ya leo? Yes, ni somo gumu kwa kweli. Hata mimi mchungaji, kwa kweli, kwa wakati mwingine ni ngumu kuomba msamaha. Niseme kweli, lakini muombe Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Muombe Roho wa Mungu. Sasa huyu Yesu tukikaa miguuni kwake tukajifunza, huyu Yesu ambaye amekunjua hii mikono yake kwa ajili yetu, tukikaa miguuni pake tukajifunza, tutayatambua makosa yetu, tutakuwa na uwezo wa kutoa msamaha kwa urahisi, kuombeana msamaha sisi kwa sisi, tutayatambua makosa. Sasa mbaya, Yesu huwa anasikitika sana, kwa sababu wale watu ambao aliwafia pale msalabani, alimwaga damu yake pale msalabani, wamekataa hii zawadi ya wokovu. Wamekataa, yani kila siku wanamsulubisha, wamekataa kabisa, hawamtaki, hawamtaki. Na kila siku anasema, ngoja tuendelee kula maisha, tuendelee kufanya nini? Kula maisha. Lakini wapendwa, iko mifano ya watu ambao walikubali makosa yao na Bwana akaweza kuwasamehe. Lakini wako ambao hawakukubali, waliendelea hivi. Nitoe mifano mizuri.
Kwa mfano ukisoma Zaburi ya 51 mstari wa 4, yuko Daudi. Wote mnafahamu hii sura original inatokana na Daudi alifanya uasherati na mke wa Uria, alikuwa anaitwa nani? Bathsheba, si ndio? Alifanya uasherati akampa mimba, ujauzito. Na sio hivyo tu, akamuua na Uria. Makosa mangapi? Mawili, ambayo ni dhambi kabisa. Lakini baadaye aliporuhusu Roho wa Mungu amuongoze, Bwana asifiwe sana, akaungama, akayakubali makosa yake, akasema kweli Bwana, nimekutenda dhambi, nimekukosa Bwana, naomba unisamehe. Bwana asifiwe sana. Na akaomba kabisa Roho wako Mtakatifu asinitoke. Nenda uchukue nafasi uisome Zaburi ya 51. Mimi hiyo ninaipenda sana hiyo sura. Lakini hebu angalia mtu mwingine ambaye iko mifano mingi. Tumuone Yuda kati ya wale wanafunzi 12 wa Yesu. Yuda aliaminiwa sana na Yesu, na ndiye alikuwa ni mtunza hazina mzuri wa Yesu kabisa. Lakini Yuda anasikitika kwamba pamoja na Yesu kutumia muda mwingi kuwa karibu na yeye, Yuda alimsaliti Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hakutaka kulikubali kosa lake. Hakuona hatia ya uovu aliyokuwa anautenda. Alimuuza Yesu kwa vipande vingapi? 30. 30. Na sisi wote hapa tunamuuza Yesu kwa njia nyingi. Tunamsulubisha Yesu kila siku kwa njia nyingi sana. Na ukitaka kupata hii habari yote, soma kitabu cha Mathayo sura ya 23, utaipata habari hii vizuri. Yesu pamoja na kwamba ametoa msamaha kwa watu wake wote, lakini cha ajabu wameukataa huu msamaha. Yesu amefungua mikono yake kwa ajili ya watu wote, lakini watu wote wameikataa hii mikono, wameikataa. Mathayo, soma Luka sura ya 23. Luka sura ya ngapi? Luka sura ya 23. Soma hiyo Luka sura ya 23 na aya 34. Yesu ametupatia msamaha. Yesu amefungua mikono kwa ajili yetu. Ameleta msamaha kwa ajili ya watu wote. Kwa ajili ya watu wote. Isome pia Mathayo 26. Not 23, Mathayo 26. Ile nilikoti ba Mathayo 26. Isome vizuri hiyo sura. Soma hizo sura vizuri. Bwana atakuonyesha jinsi ambavyo alikuwa karibu na Yuda, lakini Yuda alikataa msamaha huu wa bure. Alikataa kabisa. Mpaka dakika za mwisho amekataa kabisa. Na sisi ndivyo tulivyo hivyo. Hatutaki, tunakimbia, tunamkimbia Yesu. Kila wakati tunamkimbia Yesu. Pamoja na kwamba Yesu amekubali kuwa mkosaji kwa ajili yetu, amekubali kuwa mdhambi kwa ajili yetu, lakini bado siku zote tumekuwa tukikataa kile ambacho Kristo ametenda kwa maisha yetu. Hebu jioni ya leo, marafiki zangu wote mnaonisikiliza hapa, tumpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Akae ndani ya mioyo yetu, azungumze nasi, ayaongoze maisha yetu, atusaidie kwa Roho wake Mtakatifu, tuyakubali makosa tunayoyatenda, tuziungame dhambi zetu na tuungamiane
Sisi. Bwana asifiwe. Nenda umwambie rafiki yako, nimekukosea, naomba unisamehe. Bwana asifiwe sana. Nenda umwambie mzee wa kanisa, nenda umwambie mchungaji, Bwana nilikukosea, mzee wa kanisa nilikukosea, rafiki yangu tulikuwa kwenye mahusiano tu, nilikukosea, naomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie hivyo. Naamini kwa hakika, naamini kwa njia hiyo maisha yetu yatakuwa mapya. Maisha yetu yataongozwa na Roho wa Mungu. Maisha yetu hayatobaki jinsi yalivyo kama ilivyokuwa mwanzo. Hatutoishi kwa maisha ya chuki, maisha ambayo yasiyo na roho ya kukubali kwamba tumekosa. Hii ni roho ngumu sana, unajua. Ni roho ngumu sana. Sijui, lakini naomba Mungu atusaidie. Sio rahisi. Na si kwa nini wameleta hili somo, lakini naomba Mungu atusaidie. Na nyinyi washiriki wa Msasani, kwa sababu bado mko wachanga, hebu hata kama mlikuwa mmekosana, kama kuna mtu mlikuwa hampatani nyinyi kwa nyinyi, anzeni kupatana. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuanzia viongozi, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, wote pataneni.
Amen.
Unajua kama hamtofanya hivyo, hata kuomba kwetu ni sawa na bure. Kama wewe upatani na mtu alafu unasema unaomba, unaomba nini? Unaomba nini kama upatani na jirani yako? Unaomba nini? Unadhani hayo maombi yatajibiwa? Hayawezi kujibiwa. Hayawezi kujibiwa. Hivi mara nyingi huwa tu nikihisi mtu nimemkosea, ninao marafiki wengi ambao nahisi kabisa nimewakosea, nafahamu. Tachukua muda kidogo kukaa kunyamaza, lakini nitamtumia message tu, nitamuuliza tu maswali. Ikiwa kuna mahali popote nimekukosea, ninaomba unisamehe. Bwana asifiwe.
Amina.
Na kama unaona mimi kuna kosa nimekutendea, ninaomba uniambie ili nilikubali hilo kosa na nikuombe msamaha. Bwana asifiwe sana. Na wako marafiki zangu wengi nimepatana nao kwa njia hiyo.
Amen.
Wengi tu, wengi. Hata mwingine kama alikataa, mimi nilishafanya sehemu yangu. Hiyo ni ya leo. Hebu tukubali huu msamaha ambao Yesu ameweza kutupatia.
Amina.
Kwa nini tusikubali kaa pamoja tukamwomba Mungu atupe hii roho ya kusameheana, roho ya kukubali makosa tunayoyatenda, roho ya kutokusamehe ni roho mbaya. Unajua, mtu mmoja alisema chuki ni mzigo mzito sana kubeba. Hivi mnanielewa vizuri? Chuki ni mzigo mzito sana kubeba kuliko njaa ya chakula. Najua njaa ya chakula unaweza kuibeba, lakini chuki ni mzigo. Na akasema kwamba nimeamua kuishi katika upendo. Huyu ni Martin Luther yule wa Marekani. Ameamua kuishi katika upendo kwa sababu chuki ni mzigo mzito kufanya nini? Kubeba. Kuna mtu mmoja pia ambaye pia ni maarufu anaitwa John Kerry. Alikuwa ni waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani kwa ule utawala nafikiri wa Obama. Alisema sisi wanadamu tunachokihitaji ni upendo. Tunazo tofauti, wakati fulani tunakoseana kwa namna moja ama nyingine, lakini tujifunze kupendana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na pia nakumbuka kuna state moja nilisikia kwa the former president wa Marekani Obama, alisema tujifunze kuvumiliana. Kuna tukio fulani lilitokea Marekani la kushutiana ile, wanafunzi walikufa wengi. Najua wenzetu wale wanamiliki silaha, kwa hiyo akijisikia tu anaweza fanya chochote, na watu wakatoa tu maneno ya ajabu ajabu ya pasipokuwa na uvumilivu. Lakini Moto akasema tujifunze kuvumiliana. Haleluya! Tujifunze kuvumiliana. Na hii njia inaweza kukusaidia vizuri, itatusaidia vizuri kukubali Yesu, maana Yesu kila siku, wewe mfikiria kama Yesu yale maovu unatenda kila siku, makosa unatenda, asingekusamehe na asingekuwa anakuvumilia. Hebu niambie wewe ungekuwa wapi? Niambie ungekuwa wapi? Lakini Yesu kila siku anatusamehe. Tunafanya makosa mengi. Kama sasa hivi nikifungua ubongo wako hapa, nione yale unaoyawaza juu ya mwenzako, vile vitu vilivyo kichwani kwako hapo, Yesu anakuonea huruma kweli kweli. Lakini Yesu pamoja na yote anakusamehe. Bwana asifiwe sana. Anakusamehe. Kwa nini wewe usimsamehe mke wako? Kwa nini wewe usimsamehe rafiki yako, yule boyfriend wako, girlfriend wako? Kwa nini usifanye hivyo? Kwa nini usifanye? Kwa nini wewe ni mzigo? Kwa nini wewe ni mzigo? Na kati Yesu alishafanya haya yote kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Yesu alishatuonyesha mfano mzuri kabisa kabisa. Jaribu kutumia mfano wa Kristo. Jinsi alivyofanya kwa Yuda, hakuchoka kwa Yuda. Mpaka dakika ya mwisho Yuda mwenyewe alipotea yeye mwenyewe, sio kwa sababu Yesu alimkataa. Hebu tujifunze haya na Bwana atubariki jioni ya leo. Na mnapoondoka, Bwana awaangazie nuru ya uso wake. Bwana aweze kubariki kazi zenu. Bwana aweze kubariki shughuli zenu. Bwana aweze kuangazia nuru ya uso wake. Haleluya. Aweze kuwaponya, aponye mioyo yenu, na tuweze kukutana siku ya kesho tena. Kesho tutakuwa na somo zuri sana. Siwezi kulisema, lakini tutakuwa na somo zuri. Na kwa ajili hiyo sasa tutaenda kuomba. Tutakwenda kuomba na taomba tusimame tuweze kuomba. Maana tulianza kwa maombi ya pamoja. Sasa kama ulikuwa hujaleta ombi lako hapa, ilete na tuweze kufanya maombi. Kuna mwingine analeta, leta tu, leta, leta.